Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana mambo ambayo yameweza kulindima kwelikweli katika upande huu wa kiburudani au kuchukua nafasi kubwa sana katika upande huu wa kiburudani. Na leo bwana, hapa 255 of course nchi imeweza kutetemeka kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen, ambacho of course kimeweza kufanywa na celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course safari yake ya muziki kuanzia miaka 2009 mpaka this time around 2024 ikiwa ni safari ya miaka 15 ambayo imesababisha pia yeye mwenyewe kuweza kufikisha miaka 35. Inazidi kuonekana dhahiri shahiri imekuwa na nuru kweli kweli katika engo yake ya kimuziki, kwa sababu kila siku tunaona anazidi kukua na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. Tumekuwa tuki experience kuweza kuona bwana muziki wa kipande cha Nigeria pale kimekuwa kikifanywa sana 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 na kuweza kufika katika level za hali ya juu kiasi cha kwamba tumekuwa tukiona kiperform kwenye ma awards makubwa kama vile Grammy Awards, lakini pia ma BET Awards ambayo of course bwana amekuwa akiendelea kuwapa platform kubwa sana. Tumeweza kumwona msanii kama vile Burna Boy, lakini pia wakina Wizkid, wengi hao wamekuwa wakiperform kwenye hayo ma platform makubwa sana. Lakini kwa upande wa huku East Africa bwana, tumekuwa tukipata contradiction hiyo for the couple years, lakini Diamond Platnumz bwana aka Simba la Masimba Dangote we Zombi ameweza kutengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba siku ya jana tarehe 16 ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao of course wameenda kutumbuiza na amekuwa ni headline. Nikizungumzia headline, ni msanii ambaye ana close the show kwa wasanii wengine kuweza kuja tena kuweza kuperform juu yake, na of course ameweza kuperform kwenye CAF Awards ambazo of course ni mashindano ambayo yanaangaliwa na nikasema duniani kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba zinajumuisha nchi zote za Kiafrika, na of course kumbuka kuna wachezaji wengi sana ambao wanatoka Afrika wanachezea nchi mbalimbali za nje, so it means kuna macho mengi sana ambayo alikuwa anaangalia ili shindano, na Diamond Platnumz akapata platform hiyo ya kuweza kutumbuiza kwenye CAF Awards, na tunaweza kuona performance yake imekuwa ni crazy kweli kweli, na aliweza kuonesha ubunifu wake kwa kuweza kuchapa ngoma tatu, japokuwa ya ufinyu wa muda, ya ratiba na vitu kama hivyo, lakini ngoma zake tatu ambazo alizopiga zilikuwa ni noma sana, akichapa goma la Yope, lakini pia akichapa goma la Shu, akichapa na goma la Komasava ambayo of course ni mahiti makubwa sana ambayo of course ameweza kupendwa na idadi kubwa ya watu. So hii kitu inazidi kutengeneza mazingira bora zaidi. Nakumbuka Diamond Platnumz kupandisha on the stage tu basi analipwa takriban dola 150,000, yani kama ni milioni 400 hivi plus ambazo analipwa. Nakumbuka ametoka Kenya hapa couple days ambapo of course ilikuwa kwenye Furaha City siku ya tarehe 10, tarehe 7 aliweza kuperform pale. Tarehe 16 ametoka kutoka kuperform hapa CAF Awards, na tarehe 27 anaenda kuperform kipande cha Abidjan kule. So utaona ni kwa namna gani ambayo of course anakusanya maokoto mengi sana na brand yake pia anazidi kukua zaidi kila siku. So kwa hichi alichokifanya amezidi kuheshimisha taifa la Tanzania kwenye engo ya kiburudani, kwa sababu watu wanakuwa wanataka kupata update mbalimbali kuhusiana na yeye na wanazidi kujua sound ya Bongo Flava kutokea hapa 255, because sound ya Bongo Flava bwana inazidi kupenetrate duniani kote kupitia effort ambazo anazionyesha Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. So hii ni kitu ya tofauti na inazidi kusound katika namna fulani ambayo imekuwa ni unique kweli kweli na kufanya game bwana kuendelea kuwa na uhai kwa asilimia kubwa sana. So hii inazidi kutoa lesson pia kwa wasanii wengine kuweza kujua kwamba unaweza kufanya kitu chochote ambacho unakuwa na kiwish, especially katika industry yoyote uliopo, kwa kuweza kuongeza juhudi, ubunifu, lakini pia kuendelea kukaa katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora zaidi kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao nakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.